Ni Juni 13 mwaka 2021, siku nzuri kabisa ya Jumapili. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali, sehemu ambayo tunakwenda kutazama namna magazeti yalivyoandika katika kurasa zake za mbele kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia pia jina la Toka Zamani TV ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Moja kwa moja tuanze udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo, na habari ambayo imepewa kipaumbele katika karibu magazeti yote ya Tanzania ni kuhusiana na mauaji ya kikatili ya mama na watoto wake. Tunaanza na gazeti la Mwananchi, lenyewe limeandika siri mauaji ya kutisha Dar, ni mama na mabinti zake walifungiwa ndani kwa siku 3 baada ya kuuawa. Mlinzi mbaroni akutwa na mali alizowaibia, familia majirani wafunguka zaidi. Habari hii kwa ndani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika kazi ya umeme wa moyo kwa binadamu, Dr. Janabi aeleza kwa undani Rais Samia akizindua mashine ya kisasa itakayookoa bilioni 104. Habari hii kwa ndani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Chadema yataka kodi ya katiba mpya. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika bila kitambulisho cha NIDA hupati huduma hizi. Huduma gani hizo? Katika ukurasa wa pili imeandikwa vizuri kabisa habari hii. Gwajima tuvae barakoa kwenye mikusanyiko, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Chalamila katikati ya ualimu na muziki, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi tarehe 13 ya leo Jumapili ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Mzalendo. Mzalendo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mataifa yatua kufata matibabu ya moyo nchini. Ni katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Rais Samia apongeza huduma za kibingwa zinazotolewa na kuahidi uwekezaji zaidi katika kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Wapo wanaotoka katika nchi za Marekani, Ugiriki, Ethiopia, Rwanda, Burundi na DRC. Habari hii kwa ndani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika milioni 30 wastani wa gharama za matibabu kwa wagonjwa wa moyo nje ya nchi. Habari inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Lakini pia Mzalendo limeandika mama na watoto wake walivyouawa kinyama Dar. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika CCM yataka upinzani kufanya siasa sayansi. Habari inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo Jumapili ya leo limeandika matumaini mapya uchumi wa buluu kwa Wazanzibari. Habari katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mzalendo. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo. Lenyewe limeandika ugonjwa watesa watoto wa kike, madaktari bingwa Muhimbili waonya wazazi wakianika hali halisi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika mama watoto wauawa kikatili, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia Samia aahidi makubwa matibabu maradhi ya moyo, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika yaliyomo. Nipashe limeandika waziri ashtukia ufisadi ya halmashauri, habari katika ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe umeandika TCCIA yauona mwanga biashara bajeti ya 2021 2022. Habari hii kwa ndani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Michezo na burudani, Nipashe limeandika ni Taifa Stars vs Malawi leo, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia limeandika Khadija Kopa usichoke kukumbusha, habari katika ukurasa wa 20. Mourinho aipa Ufaransa Euro 2020, habari pia inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia Nipashe limeandika shanga zaidi ya urembo, habari inapatikana katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe. Jipatie nakala yako ya gazeti ya Nipashe ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika matibabu ya moyo Tanzania next level. Rais Samia azindua mitambo miwili ya kisasa ya utambuzi na tiba za maradhi ya moyo JKCI.
Moja ya mitambo hiyo imefanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 8 Afrika zenye mtambo huo. Asema ni hatua ya kuifanya Tanzania kitovu cha tiba za kibingwa na ubingwa bobezi Afrika na kukuza utalii wa matibabu. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika Dr. Mpango awataka wa Tanzania kuzingatia misingi ya utawala bora. Habari katika ukurasa wa 4. Sanga wataalamu wa TEHAMA ankara za maji jipangeni. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Majaliwa aagiza halmashauri kuandaa vikundi viwanja vya michezo. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Jamvi la Habari. Tutazame sasa magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Nabi atimua star kambini, viongozi waingilia kati, chanzo ni mkalimani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Bocco Noma atia mkono usajili Simba. Habari na pia inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika hatari Simba yaja na uzi mpya. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Stars ya testi mitambo na Malawi, ni Tanzania versus Malawi, mechi ya kirafiki leo Jumapili saa 4 kamili usiku uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Euro Jumapili, England versus Croatia saa 10 kamili jioni Wembley. Ondoka na hii siku ya kwanza ya Euro 2020. Habari katika ukurasa wa 13. Mahrez ya wakataa Arsenal kimtindo, habari katika kurasa za ndani. Lakini Harry Kane kutikisa usajili England, habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Sports Extra, lenyewe limeandika engineer yupo kazini, vifaa hivi vitatua Yanga baada ya DRC na South, sasa ni Misri, Sudani na Ethiopia. Habari hii pia inapatikana kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Sports Extra limeandika Stars vs Malawi, Pose na ahidi ushindi leo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uchaguzi TFF sasa umekolea, wagombea warudisha fomu. Kifuatacho nini kinapatikana ndani ya gazeti hili la Sports Extra. Sports Extra limeandika Kagere ujanja upo hapa, Ninja bado wiki moja Yanga SC, Kaizer Chiefs yafunguka dili la Kambole Yanga. Habari iko ndani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufikia hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe. Pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.